Kawaida yangu mimi huwa sipendagi kusifiwa, kwa sababu hata Mayahudi waliambiwa wasimsifie sana, wasimsifie sana Nabii Isa mpaka kiasi kwamba wanaweza kumfanya akawa Mungu. Jambo la kwanza. Alafu la pili, IPM sio kaacha Uislamu kwa sababu sio dini ya haki. Kaondoka kwa sababu yeye anajua anachokwenda kukifanya. Inasomwa sehemu popote, lakini IPM anasoma kanisani kimakosa kwa sababu anaoyasema hayafanyi, na anawasomea zile aya za ujanja ujanja, kwa sababu Qur'ani inasema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu 3:19. IPM hajaisoma. Sasa anawasomea Qur'ani. Hii mbona hajaisoma? Akawaambia Uislamu Qur'ani inasema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mbona IPM hajawahi kuisoma kama inafaa kusoma Qur'ani kanisani? Qur'ani inafaa kusoma kanisani kwa ajili ya kuwazindua wale ambao hawajamjua Allah. Ile haina matatizo, kwa lengo maalum kuwazindua wale waliokuwa kanisani. Huwezi ukaisoma Qur'ani kanisani alafu ukawaambia watu bado wako kwenye haki. Sasa huyo IPM huyu kama yeye ni mcha Mungu na amesoma ndani ya Qur'ani, Qur'ani imesema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mbona IPM kaacha Uislamu kaenda kwenye Ukristo? Kwa hiyo ndio maana nikasema huyo IPM anachukua 2 in 1.
Kwa hiyo tuseme IPM ni mnafiki.
Sasa mimi siwezi kusema ni mnafiki, lakini anachokifanya anakijua. Alafu akasema mimi sitazamwi sana, watu hawanitizami, sina haja ya kutizamwa sana, wala sina haja ya kusema niwe na pesa nyingi. Kwani IPM sikajenga kanisa kasibu la bilioni 200 300, ataondoka nalo? Yesu anasema katika Mathayo 5:19, heri wapatanishi maana hawa wataitwa wana wa Mungu, heri maskini maana wao wataurithi ufalme wa Mungu. Sasa IPM ni tajiri, kwa haya hii yeye kwenye ufalme wa Mungu hayumo. Mungu aliyemuumba Mkristo na Mungu aliyemuumba Muislamu ni mmoja. Ndiyo maana Muislamu anapua, Mkristo anapua. Muislamu ana mdomo, Mkristo ana mdomo. Muislamu ana nani hii, Mkristo ana nani hii. Mkristo anaumwa malaria, Muislamu anaumwa malaria. Mkristo analala, Muislamu analala. Dada zetu hawa wana siku wao wana shughuli zao wa Kiislamu, na Wakristo wana siku wana shughuli zao. Kama Mungu angekuwa tofauti, mmoja angewafanya wale wa dini yake wasiwe na shughuli yao. Na Mungu huyu huyu ndio atakayekuja kuwaua wale, wewe, mimi na wengine. Tusitaki kuongopeana na miaka 70, 80, eti mtu ana hela anajenga pembezoni mwa bahari anajidai. Wewe ni maiti mtarajiwa, na yule anayelala hajala siku 7 na yeye ni maiti watarajiwa. Alafu anakuua, alafu wenzio siku ile anakufa wanakuweka pale, wanakuambia tunapita leo tunamuaga huyo, tunatoa heshima zetu za mwisho. Alafu anasema huyo anaenda kulala mahali pema. Mwisho anamalizia ulale kwa amani. Kaburini kuna amani? Hebu nakuulizeni nyie hapa, nyie si hamjafa? Hivi kwa akili yako we, kaburini kuna amani? Kaburini kuna feni, umeme, simu, unakula chipsi kule? Hamna amani. Amani inategemea duniani Mungu umemfanyia nini. Wameongea mambo mengi, isipokuwa mi babu yenu leo nataka nimalizie jambo moja tu, na jambo hili ninalotaka kulimalizia, kama vile nilivyosema pale waliyekuja kwenye maadhimisho ya mwaka mpya, nikawaeleza sababu ya sisi kutembea sasa hivi katika kila mkoa. Tunatafuta nini na uzee huu? Tunatafuta nini na vijana hawa wana shughuli zao za kufanya hawa? Tunatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote awe Mkristo awe Muislamu, ukasababisha madhara, wakapata watu madhara, wakadhurika kwa sababu ya mkono wako, mguu wako au ulimi wako, wewe ndiye utakuwa responsible kwa Allah siku ya Kiyama.